Yes, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Mnaendeleaje? Habari za asubuhi, natumaini nyote mmeamka salama. Natumaini mmelala salama na mmeamka salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kama umeamka huko salama. Ni jambo la kusifu makuu ya Mungu kwa sababu wapo waliolala na jioni ya leo na wameamka wameitwa marehemu. Wengine wamelazwa mahospitalini, lakini mimi na wewe tumepata neema tena ya kuiona asubuhi ya leo. Wacha tumshukuru Mungu na tuseme asante kwa sababu Mungu ametupa neema nyingine tena. Nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel, basi tafadhali itakuwa vizuri ukisubscribe channel yangu. Itapendeza sana, na kama hujashare hata kwa rafiki yako, ndugu yako, share kwa rafiki yako, mwambie asikilize haya maneno mawili matatu tutakwenda kuzungumza, kutokana na matukio ambayo yanaendelea ulimwenguni, nchini kwetu, unaona eh? So subscribe pale na ulike na ucomment video tafadhali, yeah? Sasa kuna kitu kingine ambacho ninapenda ndugu zangu tukizungumze, unaona eh? Kuna kitu natamani tukuzungumze usiku hii asubuhi ya leo. Da, mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka ambayo yanahitaji kweli akili kuyatambua. Uzuri wangu mimi huwa ninaangalia video, naangalia kwa makini kwa kuchambua kitu baada ya kitu, kusikia huyu anaongea nini, huyu anaongea nini, anamaanisha nini, ana make sense au je. Kwa hiyo nilipoingia kuangalia prima ya jana jioni ya Bravo alipokuwa kwa ule mzee Abdalla, la kwa kweli nilichukua pointi kadhaa katika video ile. Kuna pointi kadhaa nilizozichukua. Hawa watu wanatucheza akili. Hawa watu wanatuona sisi ni wajinga. Unaona? Na ni kwa sababu wanaona Team Dave ina wa entertain. Ndio maana sasa wanataka kutuona sisi wajinga. Nikikumbuka wiki moja au wiki mbili ambako Charles na Officer Charles na Dave walipoenda kwenye ule msitu, yule babu alionekana akiwa na nguvu tu, akiwa babu mzima, anasimama anatembea vizuri. Kipindi walienda pale DCI Freddy like one month ago, DCI Freddy wakati alienda kuingia katika yale matatizo, walikuwa wako fresh tu. Mzee alikuwa yuko na nguvu. Hiyo ni kitu ya kwanza nimemark. Sijui kama na wewe umeona kitu kama na hicho. Ule mzee alikuwa yuko kijana, alikuwa hajawa mzee sana. Lakini kwa mwezi mmoja tu huu mzee anaonekana anazeeka, ishaanza kutembea na mti. Kuna nini kinaendelea nyuma ya pazia? Kwa nini amebadilika tu ghafla? Ndio ile wanasemaga mchawi anazeekaga haraka sana. Mapepo kwa sababu anaishi sehemu anakosa amani ya roho. Ushaona mtu yani wanamlipa pesa kila wakati za kufanya madawa, za kufanya uchawi, lakini anaishi porini. Ndio kimemharibisha maisha sasa hivi, yani ameharibika, yani amezeeka. Nimejiuliza sana kuhusu hilo. Lakini ngoja niwakumbushe kwanza. Kama kuna wale walio, kama mliangalia video yangu ya jana, kuna vitu nilikuwa niko nasema.
Nikasema kana kwamba kuna vitu viko nyuma ya pazia ambavyo vinauashiria ya kusema kana kwamba hapa kuna mchezo unaoendelea. Na huu mchezo unaoendelea ni Bravo anayo plani ambayo iko chini ya meza, ambayo hiyo plan siku akija kuitoa, ikija kufanikiwa, sisi ambao wapenzi watazamaji tutakuja kuulizana na tutakuja kulia hapa, tutabaki vinywa wazi hapa inavyoelekea. Okay, hii video imetumwa, ilitumwa siku gani? Hatujui. Wamekuja kuiposti jana. Lakini tujiulize, je, Charles alishapata information? Baada ya watu kuposti video au kuipokea hii video, walimwambia ambacho Mzee Abdalla anampangia na Bravo? Kwa sababu tuliona Mzee Abdalla ameingia kabisa kwenye sala zake za kichawi akimuita Charles haje kule, waende kumuua. Bravo anataka haje amuone, amue. Wakamuita kichawi pale, wakasema baada ya siku 3 atakwenda. Je, nina wasiwasi. Je, Senior Dave alisha communicate na Charles kumwambia bwana, hapa kumetumwa video na hii video inakulenga wewe, wanataka wakupeleke hivi na hivi, kwa hiyo kuwa makini. Je, walimwambia au ndo ule mchezo ambao tuko tunaofikiria? Lakini kama ukimfuata Mzee Abdalla, fateni video na mwe mnaelewa vizuri, eh? Mimi nafuata na kuchambua. Kuna sehemu Mzee Abdalla amesema kana kwamba Charles alienda pale. Sasa mimi sikuelewa vizuri. Charles alienda pale, ilikuwa ni kile kipindi walienda na Senior Dave au baada ya kutoka na Senior Dave tena Charles alienda pale? Kwa sababu Abdalla ameweka wazi, amesema kana kwamba Charles alikuja hapa kuja kutafuta silaha yake, kuja kutafuta bunduki yake. Hiyo ukumbuke kwamba bunduki ilipotea kipindi walikuwa na Devi. Na toka watoke kule yeye na Devi, bunduki ikabakia kule imepotea. Hatujaona kwamba Charles alienda kule tena na Senior Devi kwenda kutafuta bunduki. Walienda kule kwenda kutafuta bunduki ya DCI Fred, na ndipo walienda kumbana na yale matatizo, wakawa wamerudi, si ndio? Wakawa wamerudi. Sasa Mzee Abdalla jana, ukiangalia video ya jana, Mzee Abdalla amesema tena Charles alikuwa yuko anamwambia Bravo kwamba alikuja hapa kuja kutafuta bunduki. Sasa sijui anazungumzia bunduki ya Freddy au Charles baada ya pale alirudi kule mwenyewe kwenda kutafuta bunduki. Sijaelewa vizuri hapo. Kwa wewe ambaye umeelewa, unaweza ukaniwekea hapo kwenye comment kujadili, kwa sababu niko naona hapa kuna mchezo unaoendelea, na huu mchezo utaingiza watu kwenye shida kama wasipokuwa makini. Huu mchezo utaingiza watu kwenye shida kama wasipokuwa makini. Mzee Abdalla amesema Charles alikuja hapa kuja kutafuta bunduki yake. Hakusema bunduki ya yule ofisa Fred. Amesema Charles alikuwa hapa, alikuwa amekuja kutafuta bunduki ya yule, alikuja kutafuta bunduki yake. Natumaini mmeelewa. Kama hujaelewa, hebu jaribu kwenda kufuatilia ile tena video ambayo ilikuwa ya premiere, ilikuwa ya usiku saa 2. Ile premiere ya usiku, fuatilia, utasikia hiki ninachokiongea. Alafu Ulete majibu, uende uiangalie tena usikie. Sasa maswali yangu ni nini? Nataka kuanalyze kitu hapo. Je, huu sio mchezo ambao Bravo anautumia kumtrap Senior Dave? Huu sio mchezo ambao Bravo anautumia anataka mtrap DCI Fred? Kuna mchezo hapa. Tuwe makini. Kwa sababu gani? Naona kama kuna mchezo. Kwa sababu gani? Nimepata hizo picha mbili. Mzee miezi miwili alikuwa bado yuko fresh. Siku ngapi tu hizi ukiona sura yake amezeeka, ndevu zimekuwa nyeupe, na zile nguo alizokuwa amevaa, anaanza kutembelea na mti, anatembelea gongo lile. Niliogopa, nikasema huyu mzee mbona anabadilika badilika, au ndo uchawi unambadilisha badilisha? Alafu unajua pale kunakuwa kumeonekana, tumemwona Champe. Tumemwona Champe ndo amekuwa kama vile msaidizi wa Mavingumu. Yaani Mavingumu yuko Zanzibar, lakini ana mtu mwingine anayemrepresent Nairobi, anayempresent kwenye kichaka huko, ambaye anaitwa Champe. Sasa najiuliza, Champe amepanda cheo kiasi hicho namna gani? Kwa sababu mpaka yule babu mwenyewe anaomba mamlaka kwa Champe, anamuita Mavingumu, nisaidie, nipe nguvu, niongezee nguvu. Yaani yule babu naye anamuogopa Champe. Sasa Champe amepanda level, amepanda level ghafla ghafla hivi kwa namna gani? Amepanda level za ghafla ghafla kabisa, ambayo mimi sielewi kabisa imekuwaje. Yaani huyu Champe hata kama alivyokuwa pale kwa Senior Dave, huyu kijana alikuwa mchawi, alikuwa anajua, kwa sababu amefundishwa haraka kiasi gani hiyo kazi ya uchawi na kupanda ngazi kiasi gani. Amepanda ngazi kwa haraka kiasi gani, ambako mpaka sasa hivi mpaka Bravo mwenyewe ni kama vile anaomba mamlaka kwa Champe ambaye ni mwakilishi wa Mavingumu. Yaani ni kama vile Champe angemwambia Bravo, piga magoti nikupe nguvu, Bravo angepiga magoti chini ya Champe. Who is the boss? Kwa hiyo Champe amekuwa na nguvu kiasi gani? Amekuwa na mamlaka kiasi gani ya kichawi, ambako hata yule babu aliyowafanya wakina Fredi kuchizika, aliyowafanya wakina Fredi kuchizika, amekuwa anamwomba Champe ambaye ni mwakilishi wa Mavingumu. Kwa hiyo yule babu yuko chini ya Mavingumu, na yule sio mwakilishi wa Mavingumu hapo. Mwakilishi wa Mavingumu hapo ni Champe. Unaona, eh? Ambako inasemekana Fred Bravo amesema kana kwamba nilifata, anasema kwamba amekwazika na kitu fulani ambacho kitu kinachomkwaza ni Mavingumu, ambapo Mavingumu alimwambia atoe 300,000, 300,000, lakini anashangaa kwamba wale watu walipata hizo pesa za kwenda kumkomboa Fredi ambazo ni 300,000, kwa nini hakumwambia pesa ambazo hawataweza? Na alisema aliambiwa hayo na Champe. Champe ndo alisema atoe hiyo, atawamaliza wote. Na Champe anasema kana kwamba wasiwe na wasiwasi, yeye kazi yake atawamaliza wote, atammaliza Charles. Na ndipo walipoanza kumuita Charles katika njia zao za kichawi. Nyie mnaona hapa kuna nini jamani? Kama una jambo la kuzungumza, weka chini ya comment hapo.
Weka chini ya comment. Kuna kitu ambacho sio sahihi kinachoendelea. Niko nalizungumza hili, mimi sio nabii, lakini tusipokuwa makini tutaingia kwenye mchezo ambao sio mzuri hapo mbele. Kuna trick ambayo ipo. Alafu jiangalie Stano anapigwaje? Na kama kule kupigwa alikopigwa, yani ule yote ni kunyenyekea ili asifukuzwe kazi ya kutafuta pesa za damu. Dunia ina mambo sana. Dunia ina mambo. Yaani mwanaume mwenzako anakupiga ngumi, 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 alafu baadaye unambebea chupa ya pombe. Tena wewe ndoko unambembeleza bosi bosi, kwa sababu ya kulipwa pesa za damu. Au na je, alipigwa ngumi kweli? Zile zilikuwa ni ngumi kwa ule mkono wa Bravo anaofanana mtu wa gym sana, ule mkono wa Bravo anavyofanana mtu wa mazoezi, mkono umejaa. Zile ngumi alizopigwa pale chini, kweli Stano angenyanyuka pale chini na kutembea? Je, huyu mtu alipigwa kweli ngumi au ni acting? Waache kutubeba ufala wa watu. Hata kama ananilipa pesa ngapi, aniangushe chini vile na anipige zile ngumi, alafu bado nambebea chupa ya pombe. Inawezekana Stano analipwa mamilioni, na ule mkono tunavyouona, mkono wa Bravo ule mkono ulivyo kweli, akimwangushia ngumi Stano, Stano angenyanyuka pale chini? Tujiulize, Stano angenyanyuka pale chini? Watu mnasema Zanzibar, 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 twende Zanzibar, twende Zanzibar. Mtendaji Zanzibar na Mavingumu yuko hapo. Mavingumu yuko hapo hapo Nairobi. Mavingumu hayuko Zanzibar. Champe yuko hapo. Mzee Abdalla yuko hapo. Simuvunje kwanza hao walioko hapo. Hao walioko hapo Nairobi. Kwa nini kana kwamba msiende mkachukua mapasta wachungaji wavunje hizo ngome zilizoko hapo, ambako Mavingumu akisikia kule, mtu wangu, waziri wangu ambaye ananisimamia pale Kenya amevunjwa vunjwa na nguvu za Mungu. Yeye mwenyewe atajileta bila nyie kuharibu pesa za kwenda kule na Zanzibar. Acheni kutubeba ujinga bwana. Sisi ni watu wazima, Bravo. Sisi ni watu wazima. Na tukwambie tu kweli Bravo, wasaliti unao tena wengi kwenye kundi lako huko. Wanatuletea hizo habari. Kamera zako zilishavunjwa kule zote, hakuna kamera kule. Huko msituni kwako tunaingia kama kwetu huko. Yaani msituni kwako huko kwenye kichaka tunaingia kama chooni tu. Hakuna kamera, usitudanganye kwamba CCTV inamlipa pesa nyingi. Utatoa pesa wapi wewe? Una maisha ya raha, unaishi msituni, unakunywa pombe ya 1000 bwana. Pesa zote unazomiliki, unajiita tajiri. Wafanyakazi maelfu wa kuteka, uwalipi mishahara. Unakunywa pombe ya 1000 kweli? Wewe nakusikitikia na kuonea huruma bwana. Sawa bwana.
Tukutane live kesho, tuzungumze mawili matatu, watu wangu wa nguvu. Nitakuwa live kesho tu. Kesho itakuwa ni siku ya kuchambua neno la Mungu. Kwa hiyo kama una kiu ya kusikia neno la Mungu, hii mchana nitaingia live na saa 10 majira ya Kenya nitakuwa live nikifundisha neno la Mungu. Kwa hiyo kama una haja ya kusikia maneno ya Mungu, tukutane live, tupane injili kidogo, si ndio? Okay, niwatakie asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Wale wanaokwenda kazini, Mungu awatangulie, muwe wamiliki katika kazi mnazoziendea huko. Mungu awalinde, awape ulinzi na amani. Ciao. Love you guys. Subscribe my channel.